Sijui mnanielewa Arusha? Sijui mnanielewa Arusha? Kwa sababu kuna watu wanawadanganya, wanawaambia Chadema mtasusa. Chadema hatutasusa. Tunaunganisha wananchi kutafuta haki ya uchaguzi. Mliona uchaguzi wa 2019 haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uhuni ule. Mmeona uchaguzi wa mwaka 2020 haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uhuni. Mmeona juzi 2024. Sasa nyie mnasema twendeni hivyo hivyo. Hatuendi hivyo hivyo. Lazima tuwalazimishe wahuni kubadilika kutoka kwa wahuni waje kwenye wokovu. Mmeambiwa hapa na mwenyekiti, kanuni ya sasa ya uchaguzi inasema na sheria, kile wakala wako akishaapa kuwa wakala, ile fomu ya kiapo katika uchaguzi kuna mtu anaitwa wakala, si mnajua? Huyu wakala anakaa kwenye kituo cha kupigia kura kulinda maslahi ya mbunge, diwani pamoja na rais. Kanuni ya sasa na sheria ya sasa, ili huyu wakala aweze kukaa kwenye kituo cha kupigia kura, huyu wakala anatakiwa ale kiapo kwa mkurugenzi ama hakimu. Sasa kanuni na sheria ya sasa inasema huyu akishakula kiapo, mkurugenzi ambaye ni mteule wa rais, sikiliza kwa makini Arusha, mkurugenzi, hiyo spika moja geuzie huku, wale wakule waje ndani, kama wasikii wakomae huko kwa wasisikii, geuzie huku kidogo, napata shida kidogo. Ndugu zangu, huyu wakala, sheria sasa inasema hivi, mkurugenzi ambaye ni mteule wa rais, nani? Wote mnafahamu mkurugenzi analipwa pesa na nani? Mkurugenzi anateuliwa na nani? Anateuliwa na nani? Sasa huyu mkurugenzi, njoo mtu mmoja hapa, hii inatakiwa mifano, njoo mara moja hapa. Huyu ni mkurugenzi, mimi ni rais, nimemteua huyu kuja jiji la Arusha mjini kama huyo duanzi aliyoko hapa. Umeelewa? Huyu anamwapisha huyu kuwa wakala wangu, alafu sheria inasema huyu hapa ndio atakayeamua kupeleka fomu za kiapo kwenye vituo. Kinachofanyika ni kwamba huyu asipopeleka fomu za viapo kwenye vituo, huyu hawezi kusimama kulinda kura yangu. Huo ni uchaguzi. Sisi tunasema huyu ambaye ni wakala wangu, mimi nikishamsema ni wakala wangu, nikampa barua kwamba ni wakala wangu, nimwapishe mimi au wakala wangu mimi, asihusiane na matokeo yako wewe, kwa sababu wewe huyu hakuhusu. Sasa nini kinatokea? Arusha kutakuwa na mawakala 1000. Kituo kimoja kinawapiga kura 450 mpaka 500. Huyu mkurugenzi asipompa huyu, asipopeleka fomu ya kituoni, huyu asubuhi tunamwambia kituo chako ulichopangiwa ni shule ya msingi Sombetini A. Anakwenda shule ya msingi Sombetini, yule msimamizi msaidizi anamwambia karatasi yako ya kiapo haijaletwa na mkurugenzi, subiri pale nje, afande mtoe huyo. Wakati anaambiwa afande mtoe huyo, kura zinaingizwa. Jamani, tunaelewana Arusha? Tunaelewana vizuri Arusha? Sasa sikiliza, mkurugenzi usiondoke. Unaweza kuja kuwa mkurugenzi tukichukua nchi. Tulia. People, naomba mnielewe. Sheria vile vile inasema, sheria kwamba siku ya matokeo mmeshapiga kura, huyu wakala amepata matokeo. Kanuni inasema yule msimamizi msaidizi wa uchaguzi ambaye ni mtendaji wa kata, ambaye anafanya kazi chini ya mkurugenzi, atakuwa na uwezo wa kuamua kumpa wakala fomu ya matokeo ama la, ama kuhamisha kituo cha kupigia kura kwenda mahali ambako anaona itafaa. Sijui kama mnaelewa Arusha. Nataka niongee kwa lugha ya kawaida sana ili kila mtu hapa anielewe. Maanake ni kwamba huyu wakala wetu kasimama kwenye kituo Lema 700, huyo boya mwingine 20. Itakuwa hivyo kama tukiingia kwenye game au mapimbi asubuhi, wepesi hawa.
Hawa unasikiaga tena wataja kazi, wamebaki na kazi moja, kuchoma choma nyama, kuuza bia barabarani, kuchoma nyama barabarani. Na nyie mlivyokuwa ajabu ajabu, mmeenda kula nyama za bure. Arusha mmekuaje nyie? Huyu diwani kila siku anawaita nyama nyama nyama, na nyie mmekuaje nyie? Hii tauni yangu kweli? Zamani Arusha mlikuwa na ngwani malia sasa. Sasa huyu ni wakala kituo kata Sombetini, tayari matokeo yamepatikana, fomu zote kwa yamkini zimeshajulikana. Huyu ameshinda udiwani, huyu ameshinda udiwani. Yule mtendaji wa kata ambaye ni msimamizi msaidizi ambaye yuko chini ya mkurugenzi, ambaye mkurugenzi yuko chini ya rais, anapokea maelekezo kutoka kwa rais, na mkurugenzi bosi wake ni mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, na mkurugenzi anafanya kazi chini ya kamati ya ulinzi wa usalama ya wilaya, ambaye mkuu wa wilaya ni bosi wake, na huyo mkuu wa wilaya ambaye ni bosi wake anaongoza hao mapolisi na OCD, ndio anawapa maelekezo. Huyu amepewa mamlaka, anaweza asihesabu kura kituoni. Kanuni inasema ataangalia mahali sahihi penye usalama, hatakapoona inafaa anaweza akachukua box la kura. Sijui kama mnanielewa na viongozi wangu mnanielewa. Maana yake ni kwamba huu hakuna uchaguzi. Hakuna nini? Hakuna uchaguzi. Sasa kama hakuna uchaguzi tunafanya nini? Hatuwezi kuwa na taifa ambalo uchaguzi unaamuliwa kwa bunduki, unaamuliwa kwa mabavu. Sasa kwa sababu tukishiriki uchaguzi hatushindi, tunaibiwa. Hata tusiposhiriki hatutashinda, kwa sababu hata tukishiriki hatutashinda. Ni bora tuseme hivi, sio hatutashiriki uchaguzi. Nyie CCM wezi, hamtafanya uchaguzi kama kanuni hizi hazibadilishwi. Sasa sheria tunazosema zibadilishwe ni nini? Tunawaambia hivi, tunataka mkurugenzi wa tume ya uchaguzi wa taifa asiteuliwe na rais, kwa sababu rais ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Yaani iko hivi, ni sawasawa mimi Godbless Lema ninaingia kwenye uchaguzi na huyu, alafu namchagua mke wangu kuwa msimamizi wa uchaguzi. Sijui mnanielewa? Nataka muelewe ili mkiongea vijiweni na sehemu mbalimbali mjue nini maana ya no reforms no election. Kuna wengine mnafikiri tunasusia. Hatususii uchaguzi, tunalazimisha haki katika uchaguzi. Ndio maana no reforms no election. Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Sio hakuna mabadiliko tunasusa, hatususi, tutawazuia. Sasa mheshimiwa, msipoingia nyie, vyama vingine vitaingia. Sisi ndo miamba ya siasa nchi hii. Hivyo vyama vingine vikiingia na vyenyewe tunaviona kama CCM. Lakini mkurugenzi mkuu wa tume ambaye sasa anasubiri matokeo nchi nzima, matokeo hayo nchi nzima yanatoka kwa wakurugenzi ambao wote wameteuliwa na rais, alafu wote wanafanya kazi chini ya mkuu wa mkoa. Ndio tunasubiri matokeo yaje, alafu yule aliyeteuliwa na rais, yani mke wangu mimi leo tunaingia na uchaguzi, au mimi nakuibia wewe gari, alafu unamchukua mke wangu uende naye mahakamani, mke wangu aniite mimi mwizi. Sasa huyu mkurugenzi wa uchaguzi juu ni uteuzi wa nani? Wa rais. Wakurugenzi wote wa sheria tume ni wateuzi wa nani? Wa rais. Mkurugenzi wa halmashauri zote nchi nzima ni wateule wa nani? Wa rais. Mkuu wa wilaya anayesimamia ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama wilaya ni mteule wa nani? Wa rais. Na vile vile mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ndio rais ndio mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na ndio yeye amemteua mkurugenzi wa kumfanya ashindwe uchaguzi. Inawezekana? Mnatuelewa pointi yetu? Sasa ni hivi. Sasa ni hivi. Tulia msala wangu, tulia, tulia, tulia. Tafadhali naomba taratibu. Iko hivi. Na CCM mwelewe hii kazi ya no reforms no election tumeijadili kwenye vikao vilivyopita mwaka jana. Tumeijadili Bagamoyo. Sikiliza, commitment yetu ni kufa ama kufungwa kwa ajili ya kupata uhuru katika nchi hii. Commitment yetu. Kama nyie mnajipanga mtaua kutupia polisi, sisi tumejipanga kuzikwa na wananchi.
Ongoza mapambano. Na mapambano yenyewe sio fujo. Tunawaambia hivi, tunataka tume huru ya uchaguzi. Ifanye nini? Sio ibe kura. Kuwe na tume huru ya uchaguzi. Kura zipigwe kwa uhuru. Watu wahesabu kura kwa uhuru. Matokeo yabandikwe kwa uhuru. Ukishinda mimi nikukumbatie, nikwambie bana hongera, nilikuwa na hoja zangu hizi, nenda nazo bungeni. Hawataki. Sasa kama tuna akili, tunashindwaje na wezi? Waoga. Nakwambia ni waoga. Hakunaga mwizi jasiri, hakunaga mwizi jasiri. Ndio maana mwizi akija kuiba kwako, shukeni makamanda. Jogoo hakawika, mwizi anaruka ukuta. Ndio maana juzi huyu msemaji ovyo nani huyu? Makala huyu. Na ukitaka kujua ni waoga, tumezindua Tone Tone, nitaeleza baadaye. Siku ya uzinduzi wakafunga ile namba isipokee pesa. Tukaeta uzinduzi tena, tunaambiwa siku ile ingeingia karibu milioni 400. Wakazuia. Mimi nikaongea na watu wa Vodacom. Na juzi nimeongea na mkurugenzi mkuu wa Vodacom. Nimemwambia nahitaji kikao na ofisi kwao. Akaniambia kuna watu watanirudia. Tupange kikao. Sijaona simu. Sijaona simu. Mimi nitatoa maelekezo kwa washikaji zangu na viongozi wa chama chetu London na Marekani. Waende London wakafanye maandamano Vodafone UK. Ndio mtakuwa na akili nyinyi. Mtakuwa na akili nyinyi. Wanafunga. Huyu naye akaenda mbali. Akasema Tone Tone inatafuta fedha kununua virusi vya Ebola na Mpox. Mimi nikaicheki ile picha. Nikampigia kiongozi mmoja wa CCM, nikasema huyu Makala anakula unga. Ebola, virusi vya Ebola vinanunuliwa wapi? Mpox inanunuliwa wapi? Wamechanganyikiwa. Kwa sababu wanafahamu hii Tone Tone mkiitika vizuri nyie, chama hiki hakitakuwa na shida ya pesa. Tukipata watu milioni 1 wakatoa shilingi 2,000 kila mwezi, ni shilingi bilioni 2 kila mwezi. Tukipata watu milioni 1 wakatoa shilingi 5,000 5,000. Mimi leo nimeshakata kwenye simu yangu pesa. Mimi mchango wangu ni shilingi 200,000 kila mwezi. Manake kwa miaka miwili nimeweka mkataba. Na hichi nitakachowaambia ni kwamba uhitaji kila mwezi kutoa. Nitawafundisha jambo hapa. Unaingia, unasaini mkataba na Chadema, ikifika mwisho wa mwezi umechangia 500, inakata kama songesha moja kwa moja. Tukipata watu milioni 1 ni kwa 2,000 ni bilioni 2. Lissu ukimpa budget ya milioni 500 watembee mikoani, hawa jamaa wanahamia nchi, wanahama nchi hawa. Wanahama nchi. Uongo. Sasa wanazuia. Na mimi nawaambia CCM na Rais Samia, mkituzuia katika kila jambo jema, ubaya utaota bila taarifa. Hakuna kitu kibaya kama mtu anayetafuta haki kwa wema, alafu unazuia haki haki, huyu mtu atachoka. Pengine kizazi hiki kisichoke, lakini mnaandaa kizazi jeuri katika siku zinazokuja. Na ndio sababu ya hofu walionayo. Sasa watu wa Arusha, hali ya nchi siwezi kuambia ni mbaya, mnajua. Nyie wote hapa mna hali mbaya. Wote hapa mmechoka. Nasikiliza, ninawaambia kila siku, kinachoweza kusaidia nchi hii ni haki kitawala. Haki kitawala. Sasa hebu niambie, mimi katika mazingira haya nikasema nataka kugombania ubunge na nimefuatwa mimi. Mungu ni shahidi, nimefuatwa. Naambiwa muache mama, wewe tulia, usipige pige serikali, kama hilo jimbo unalotaka tutalifanyia wepesi kwako. Unauliza bei yangu ni shilingi ngapi? Ni kama unauliza bei ya mke wangu kulala naye ni shilingi ngapi. Kwamba kazi hii naifanya ili niwe mbunge, kwamba nakwenda polisi mara nyingi, nakimbia nchi kuvizia kuwa mbunge, kwamba tumezika marafiki zetu ili mimi niwe mbunge. Hapa kuna watu wamekufa ili mimi niwe mbunge. Yaani mimi nauza damu? Mimi siuzi damu, mimi nauza haki.
Ukiona mtu yeyote anafikiri ubunge wake ni muhimu kuliko mabadiliko ya sheria za uchaguzi, huyo mtu anatakiwa kuwa CCM na sio Chadema. Mtu yeyote nikisema nataka kuwa mbunge, najipendekeza kwao, nakuwa chawa tu, nakuwa chawa mama mama mama, napiga mwingi mama, nakuwa fara. Sinachagua, kwani kuwa fara kuna shilingi ngapi? Si uchaguzi tu. Lakini jiulize, hii kazi hii ya utumishi sio duka kama lile la Blue Corner. Hii kazi ni kwa ajili ya vizazi vinavyokuja, na ndio sababu watu wanajitoa sadaka kwa sababu ya kupigania haki.